Mpaka tumefikia hapa ni kwa sababu kila mmoja tulimruhusu afanye anachokifanya, na mpaka tuko hapa leo. Hamna mtu mwenye sauti, hamna mtu anayeelea wenzie, kila mmoja anasema hapa ni pa kwangu. Ifike wakati hii kila mmoja ageukie huko aone hili ni soko lililoko Kawe au ni soko lililoko Mabwepande ya pembeni huko. Kwa taswira vizuri huwezi kuamini kwamba ni soko liko hapa, lakini tungefanyaje?
Wasafi tumefika hapa kushuhudia namna ambavyo jitihada za serikali ya mkoa kuhakikisha soko hili la Kawe ambalo lilipata majanga jana ya kuungua majira ya saa 5 usiku, hatua mbalimbali zimeendelea baada ya kuja hapa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila pamoja na uongozi wake wa mkoa na viongozi wengine wa soko hili na kwa ujumla wake wananchi na wafanyabiashara, ili kuweza kujua ni kwa namna gani sasa baada ya tukio hilo hatua nyingine zinasikika. Kwa hivyo mkuu wa mkoa amezungumza na wafanyabiashara na wananchi katika eneo hili la Kawe, na huu ndio msimamo wake akielezea hatua ikiwa ni mojawapo ya kutolewa kwa shilingi milioni 100 ili kuweza kupunguza makali kwa wafanyabiashara ambao wamepoteza bidhaa zao hapa.
Mambo machache na wafanyabiashara ambao mmepata majanga makubwa, poleni sana. Lakini kushukuru wewe mkuu wa wilaya pamoja na viongozi wote wa wilaya, jeshi la polisi, jeshi la zimamoto, vikosi vingine vya majeshi yetu ya Tanzania. Ndugu zangu Wanakawe, nimekuja hapa kuwapeni pole. Kwanza kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI ambaye ndiye amekuwa kiongozi wetu, ndugu yetu Mchengerwa. Lakini zaidi wakati tunakuja hapa na jana pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipiga simu kuwapeni pole kubwa sana, kwa sababu moto huu ameuona wakati akiwa amemaliza ziara katika mkoa wa Kigoma, wakati akiwa amemaliza mkutano wake wa kampeni katika mkoa wa Kigoma, na sasa kuelekea maeneo mengineyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia anawapeni pole kubwa ndugu zangu Wanakawe baada ya kuunguliwa kwa soko hili ambalo limekuwa ndio chanzo cha chakula kwa familia zetu nyingi. Pokeeni pole hizi na salamu hizi kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa mikono miwili na mioyo mikunjufu.